Habari, naitwa Erick Chrispin, ni mjasiriamali na mfanyabiashara, lakini pia ni mkufunzi wa ujasiriamali na biashara pia. Leo tumeona tujifunze kuhusiana na nini maana ya ujasiriamali, lakini pia namna gani unaweza ukajijengea hulka ya kijasiriamali kwa wewe ambaye unapenda kuwa mjasiriamali au kuwa mfanyabiashara. Kitu cha kwanza cha kuelewa ni kwamba tafsiri ambayo unaipatia neno ujasiriamali au dhana ya ujasiriamali inasababisha wewe uwe mjasiriamali wa kiwango gani. Kwa hiyo kiwango chako cha namna gani unafanya huo ujasiriamali au biashara inategemea sana wewe unatafsiri vipi huo ujasiriamali au hiyo dhana ya ujasiriamali na biashara. Sasa watu wanatafsiri tofauti kuhusiana na hii dhana ya ujasiriamali na biashara. Kuna wengine kwao ujasiriamali ni kufanya tu biashara, lakini kuna wengine ujasiriamali ni kufanya biashara ndogo ndogo, na kuna wengine kwao ujasiriamali ni kutengeneza vitu, kwa mfano kutengeneza bidhaa mpya au wanasema product mpya. Kwa hiyo kuna mtu akitengeneza sabuni ambazo labda hazipo sokoni au hata kama zipo, ili mradi tu ametengeneza, basi yeye kwake anajihesabia kama mjasiriamali. Kwa kila mtu ana tafsiri yake, na wengine ujasiriamali ni kufanya biashara kubwa. Sasa inategemea wewe kwako ujasiriamali maana yake nini, utafanya hivyo hivyo kulingana na maana ambayo umejipa au umetafsiri hiyo dhana ya ujasiriamali. Lakini sasa hebu tufikirie ujasiriamali ni nini? Hebu tutumie huu mfano. Umewahi kujiuliza ni kwa nini watu kadhaa, sio wengi lakini sio wote lakini wengi, akimaliza chuo kikuu au akihitimu chuo kikuu, chukulia alikuwa anasoma labda masters degree au shahada ya biashara, akimaliza chuo lakini anakuwa mwoga sana kuingia kufanya biashara. Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Kama kweli kasoma biashara na amefaulu vizuri, amefuzu, kwa nini anaogopa kufanya biashara? Kuna shida gani hapa? Inabidi aende kutafuta kazi. Hapa shida ni nini? Sasa hii inatusaidia kujua maana ya ujasiriamali au ujasiriamali ni kitu gani. Inaonekana kuna shida hapa, ndio maana huyu pamoja na kwamba anajua maana ya biashara na amesomea biashara vizuri, lakini anaogopa kufanya biashara. Inawezekana ni kwa sababu ya tafsiri ambayo ameipa dhana ya ujasiriamali ambayo ipo kichwani mwake inasababisha yote hayo. Lakini kuna sifa za mtu ambaye tunasema ni mjasiriamali. Kwanza tumezoea na ukimuuliza kila mtu atakwambia mjasiriamali ni mtu ambaye anathubutu, mjasiriamali ni mtu ambaye ni mbunifu, mjasiriamali ni mtu ambaye ni jasiri, anajiamini, ni mtu ambaye anaona fursa mpya sehemu ambazo watu wengine hawaoni, ni mtu ambaye ni mwepesi kuzungumza na watu ambao ni wageni machoni pake, ni mtu ambaye haogopi hatari ambazo zinaweza zikatokea anapokuwa anafanya jambo lake. Sasa ukiangalia hizi sifa zote ambazo nimezisema kuhusiana na mjasiriamali, kumbuka sijataja neno biashara. Nimesema tu anajiamini, mbunifu, ni mtu ambaye ni mvumilivu, sijataja biashara. Kwa hiyo inaonyesha kuna tofauti pia kati ya ujasiriamali na biashara. Ndio maana hata pale mwanzo nilijitambulisha kama mfanyabiashara na mjasiriamali kwa sababu kuna tofauti. Labda tu kwa haraka haraka niseme kwamba tunapozungumzia biashara tunazungumzia ule mchakato wa wewe kutafuta au kutengeneza bidhaa na kuipeleka sokoni, mwingine akanunua, mkabadilishana kwa fedha. Hiyo ndo biashara. Lakini sio kila mtu anaweza kufanya hilo jambo. Anayeweza kufanya hilo jambo au mchakato wa biashara ni mtu pekee mwenye sifa za kijasiriamali kama kuthubutu, kujiamini, kuwa na ujasiri, ndio anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi, ujasiriamali ni ule uwezo ambao mtu anao wa kuweza kufanya biashara. Na yeyote ambaye anaweza kufanya biashara vizuri lazima awe mjasiriamali, kwa maana ya kwamba lazima awe na sifa hizi za kijasiriamali. Kwa jamani, ujasiriamali ni tabia ambazo unatakiwa ujijengee wewe mwenyewe, ujizoeshe, ujifunze kila siku zinavyozidi kwenda, alafu uzitumie kufanya biashara.
Hiyo ndio tofauti ya ujasiriamali na biashara, lakini hivyo ndivyo vinavyosaidiana. Bila ujasiriamali biashara haiendi, na biashara ujasiriamali upo kwa ajili ya kuifanya biashara iende. Naamini mmeelewa vizuri maana ya ujasiriamali, lakini pia jinsi gani unaweza ukajijengea hulka ya kuwa mjasiriamali ni kujifunza kila siku. Asanteni sana.